Jamani, mimi nina swali. Wewe kama wewe mtumishi wa Mungu, unafahamu kitu gani au unajua nini kuhusu habari za Mungu? Ukiondoa masuala ya Biblia, wewe kama wewe kutumia ufahamu wako, achana na masuala ya kuangalia kwenye Bible na kwenye nini, unafahamu nini kuhusu habari za Mungu? Kwa sababu Biblia tumeletewa na mzungu. Mara nyingi nimekuwa nikiwauliza watu maswali, wanakimbilia kufunua maandiko. Mara soma Marko, mara soma Mathayo, mara soma wapi wapi. Anatumia kukujibu maswali yako kupitia maandiko ambayo Biblia hiyo tumeletewa na mzungu. Sasa mimi nawaambiaga kwamba mzungu ni mzee wa faida. Alituletea dini, alituletea mambo ya Biblia, sio kwamba sisi tuokoke twende mbinguni. Unaona? Haikuwa makusudi yake. Makusudi yake ni kutuletea dini, akili zetu zilale ili atuibie mali zetu. Niwaambie kwamba mbingu kama ingekwepo au pepo ingekwepo, mzungu hawezi kukubali kuchangamana na Waafrika kwenda nao mbinguni. Mzungu kama mzungu mnamjua ni mnafiki. Hawezi kwenda na Waafrika mbinguni. Ina maana kwamba huenda hata mbingu haipo. Ya. Wewe angalia hata tu kwenye picha ya Yesu kachorwa ni mzungu. Kwenye picha ya shetani kawekwa shetani mweusi tena na mapembe kabisa. Hiyo ina maana gani? Sasa mimi hapo huwaga naona ni utata sana. Huwa naona ni utata.